J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Simba Sports Club uongozi mpya unaenda kuanza, labda tegemee kunaweza kuwa na mabadiliko yoyote. Tumeona bodi ya wakurugenzi ikiwa imebadilishwa.
Ninachoweza kukisema katika hilo ni kwamba msimu huu kwa Simba wanabeti.
Beti kivipi tena?
Wanabeti. Kwa sababu kwanza mfumo wa uongozi ni mbovu, lakini pili katika viongozi ambao wapo, si ndio? Wengi ni wale wale. Ninachoweza kukisema ni kwamba Simba wana kila sababu ya kupata changamoto ya watu wengine. Sawa? Changamoto ya watu wengine ambao watakao kuja kuiongoza timu. Kwa maana gani? Waje na mawazo mapya, waje na shauku mpya, waje na chachu mpya. Yaani mtu aje strip hii, sitaki mimi Yanga inifunge. Sitaki mimi kufungwa mara mbili na Yanga tena, nataka ubingwa. Kwa sababu hao wote waliopo, wote wamegonga mara tano na Yanga, wote hawa. Mpaka Mo Dewji, wote. Wote wamemkimbia engineer, wamezunguka huku, engineer katulia pale pale. Mshindo wa Msolla alikubali kuondoka kwenye uongozi wa Young Africans wakati bado na mwaka huu mmoja. Wadhani kwa nini? Umeona mawazo mapya yaliyopo? Alex Ngana miaka 40, Engineer Hersi na miaka 40, Arafat na miaka 40, Swinana na miaka 40. Vijana wewe kwako huko. Alafu ni waandamizi katika soka ambalo tayari washazoea kufanya kazi kwa mazoea. Na mimi nimpongeze sana Try Again. Try Again akaona kabisa hapa kuna kuzungukana. Kaamua kujimwaga. Watu hawaelewi, wanasema Try Again kafukuzwa. Sikiliza, Try Again kamkatalia Mo wazi wazi. Ndio nakwambia hiki kwa mujibu wa chanzo changu mimi hapa.
Yeye alimkatalia Mo.
Try Again kamkatalia Mo, sifanyi kazi. Acha nipumzike. Ndio kweli. Ila kwa sababu watu hawajui wanasema oh, Try Again Mo kamkataa. Shekhe, mmoja kati ya viongozi ambao wenye nguvu kubwa ndani ya Simba na kuisupport Simba ilikuwa ni Try Again. Wasubiri uone msimu huu. Pakichekecha hapa mtamkimbia magoli, nakwambia ndio kweli. Lakini suluhu ya Simba ni kupata mfumo bora. Anayechaguliwa na wanachama ndo awe na nguvu. Kwa sababu sio wanachama, sikilizeni, hapa kuna moja mita. Na wana Simba nao pia waache akili zao ambazo hazieleweki. Leo mwenyekiti akitoka hadharani akisema jambo lolote, wanaona kama Mo anafukuzwa. Haiwezekani. Na wakiendelea hivi, Yanga bingwa mpaka ichoke. Kwa sababu baada ya Simba kuingia kwenye mfumo huu ndo mvurugano umeanza. Kukosa makombe. Kwa nini? Mabeberu yote yako sebleni. Mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Huyu anavuta, huyu anavuta, nategemea nini? Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu mnapokuwa na mfumo mmoja, si ndio, wa kitaasisi, cha kwanza ni ngumu kuwaingilia wachezaji. Kwa maana gani? Yaani kufanya sabotage kwenye mechi zenu. Leo hii Simba kufanya sabotage ni rahisi sana, kwa sababu kila kiongozi na mchezaji wake. Akivutwa pembeni huko, bwana sikiza, cheza chini ya kiwango. Mzigo huu hapa. Nyie mtaelewa. Lakini mchezaji akishajua umetoa maelekezo ya ofisi, tukishaona kuna viashiria fulani tunakata mshahara. Hakuna cha kufanya ujinga. Lakini leo fulani na mchezaji wake, fulani na mchezaji wake, fulani anapewa tu hela. Hivi hata kama mimi na mchezaji wangu Simba leo nimeahidi bwana kuna milioni moja, kuna bilioni 1. Mimi nitaikataa hiyo. Na basi katika bilioni 1 mimi nakupa milioni 100. Unanipata vizuri? Katika bilioni 1 au katika milioni 800 nakupa wewe milioni 2 au milioni 3. Shika hii hapa. Milioni 3 ukipata dakika 90 na fedha ndogo. Ujaribu timu. Sasa kumbe nini? Kwa hiyo kashangaa tu kwenye dabi iliyopita mpiga on target moja, sio kwa bahati mbaya. Kwa sababu watu wameshashikwa.
Lakini wana Simba wana imani kurejea kwa Barbara kunaweza kuna kitu kikabadilika kuwa kwenye wajumbe wa bodi.
Babla anarudi kama muumini tu ambaye anasikiza swala, alhamdulillah, amin. Lakini hana jipya. Kwani Babla akafanya nini? Babla akafanya nini Simba? Babla anasumbua Simba, si ndio? Kuna ushindani gani katika ligi? Huyu Babla anasumbua sawa. Kulikuwa kuna ushindani gani? Na ndio sasa hivi karudi kwa nidhamu. Mimi nataka niwe mjumbe tu kwanza nione hali ya hewa. Atoke mbele hali za uso. Unaelewa vizuri? Yaani Babla kipindi kile ndio kina Mshindo Msolla wanahangaika.
Hadi sign on fee hazipatikani. Si ndio? Lakini leo anarudi anakutana na mambo kama unategemea nini? Utashonwa tu. Kwa bisa hakuna kitu ambacho Babla akakifanya cha kutetemeka. Ni ushamba wa watu kwa sababu mfumo ni mbovu, hawaelewi pa kushika. She, nawaambieni ule ukweli, Simba kwenda kulalamika kaburini sio jambo la kucheka. Kwa Zakaria Pop sio jambo la kucheka, hili ni anguko. Hivi kweli Yanga kwenda kuisemea kaburini kweli? Ndio tulikofikia kweli. Timu namba 5 Afrika inaenda kumsemea engineer kaburini kweli? Ah, huyu jamaa jini kashindikana sasa. Yaani ndio. Kwani kiongozi wa kwanza kwenda kusemewa kaburini ni nani? Si engineer? Bwana wenzako tumegonga mara 5 mfululizo. Bwana wenzako tumekosa vikombe. Bwana wenzako hatuelewi. Kweli ile engineer hivi kasomea wapi yule mzee? Yaani kiongozi wa kwanza kwenda kulalamikiwa kusemewa mashtaka kaburini ni engineer Hersi na wenzake na Arafat. Maana yake nini? Hiyo timu itakosa kuwa brand. Yaani mpaka kwenda kumsemea kwa marehemu. Wewe ushasikia marehemu anajibu maombi? Ili si anguko hili. Mnapokwenda kushtaki kwa marehemu. Baba, kama unavyojua wenzako hatuelewi. Kweli? Kweli? Haiwezekani. Wewe ukitaka uone Yanga wameseti mambo yao, angalia katika mikutano yao. Mkutano wa Yanga, mwanachama mwenye sifa ndio anaruhusiwa kuingia ndani. Tawi lenye sifa, hakuna tawi ambaye ananungunika. Ukimwona mwana Yanga ananungunika, huyo hajaitwa kwenye system, ana njaa, anadaiwa kodi. Lakini wana Yanga wote ambao wameingia ukumbini, wote mbona watu wanashangilia muda wote, sasa unaenda kukosoa nini? Timu kwenye mkutano wake imeleta makombe. Wewe makombe yako 2015 unayapeleka wapi? Eti kombe letu la mwaka 2017. Sheka, umechanganyikiwa nini? Unaelewa vizuri? Hakuna anayenungunika. Kwa nini? Ya mfumo. Na ndio maana tukiyasema kila siku tunakaa tuko upande mmoja, lakini mfumo, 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 mfumo. Kama mna mfumo bora, lazima mtashaini. Lakini kama gumashi, mtateseka kila siku kwa sababu mfumo ni mbovu. Kwa lazima leo angalia mkutano wa Young Africans, watu wana enjoy kwa sababu ni mkutano ambao umetaka matakwa ya watu fulani. Si ndio? Lakini angalia mikutano mingine, wanajazana joto kali mpaka wanalala wasikilizi hoja. Shendo kaka wa nyumbu tunavuka kwenda Kenya kutoka Serengeti, haiwezekani. Hii inakamata na mamba, hii inafanya, haiwezekani sheke. Mkutano umenyooka jamani, mnasemaje ile? Ndio, ndio tumemaliza. Ili ndio. Yes, yes. Wewe ni mfumo mzuri. She, hivi kwani kwa nini bunge lina watu 300 na ngapi? Tutaenda wote bungeni kutoa hoja? Kila mwananchi aende bungeni akatoe hoja yake. Kwa hiyo itakuwa bunge una tatizo hayo. Kwa lazima kuna wawakilishi ambao wanakwenda watu watano katika kila tawi ambao lenye sifa. Umeona mwana Yanga kalalamika. Kwa ule mfumo Simba inabidi auige ule haraka sana, vinginevyo Yanga bingwa. Na ndio maana ni ngumu kuwatoa wana Yanga kwenye reli. Kwa sababu wana mfumo bora. Hakuna anayelala ukumbini. Hakuna anayelala ukumbini she. Wewe fuatilia misafara ya nyumbu ile kutoka Serengeti kwenda Kenya, angalia utaona wanapovuka kwenye ile mto. Wako kamata akashikwa mguu na mamba au kafanywa vile hivyo yani. Yaani hakueleweki.
Kwenye hilo Ibrahim Ambokile, mkutano wa Yanga kila siku umekuwa na kuna ajenda ambayo inajadiliwa kuhusu swala zima la uwanja bwana, na watu wanahisi kama hadithi za Alinacha.
Sasa kuwa na uwanja haimaanishi kwamba ndo kuwa na mafanikio sana. Ziko timu kubwa duniani hazina viwanja na mafanikio mpaka Champions League. Umenipata vizuri bana? Kwa hiyo ziko kama Inter Milan.
Afrika dunia
Yes, kwani Marekani uwanja sio manispaa ya Marekani ule? Au mnajisaulisha?
zinapaswa kuwa na viwanja.
Mamelodi. Sikatai. Na ndio maana nasema moja kati ya chanzo cha mapato kwenye klabu ni pamoja na uwanja. Ukiondoa merchandise, sikatai. Lakini kwenye swala zima la uwanja wa Yanga, sawa, waziri mwenye dhamana sasa alipigiwa simu pale. Sasa mimi naongeza nini? Ndejembi ameshasema tunasubiri wiki mbili hati itoke. Utaenda kujenga nyumba ambayo hati una. Umenunua uwanja sawa, hati unayo, kama eneo la ofisi, kama eneo la hospitali.
Watu wanasema ni story ambazo itafikia mpaka engineer atatoka kwenye madaraka lakini bado hajatimia.
Sikiliza, ni uelewa wa mtu na ni ushabiki. Engineer akasema mimi sitaki unafiki. Jamani, nampigia waziri mwenye dhamana. Msem kaona mimi ndo kikwazo sawa. Amempigia. Baada ya kumpigia majibu yamekuwaje? Kila mmoja amesikia wiki mbili. Hii wiki ishapita. Bado ni kwanza ndo siku ya pili, sio ya tatu. Kwa tusubiri. Wanipata vizuri?
Lakini haimaanishi kukosa uwanja ndio brand yako iwe chini, sio kweli. Haimaanishi kukosa uwanja ndio thamani yako iwe chini, sio kweli. Si ndio? Iko namna hiyo. Issue ni kwamba ni ushamba ambao tuko nao. Watu wengi. Lakini ndio safari mdogo mdogo tena kuwanyosha. Ndio maana chuma cha Mjerumani kimetoka Morogoro kiko mjini.
Huu msimu wa tatu Yanga Day lazima hilo jambo liongelewe. Nani siku ya mkutano
Hakuna shida, na ndio maana wakahoji kuhusiana na uwanja, akasema jamani sikilizeni. Hivi kwa nitakwambia GSM akose uwanja kweli? Milori yote unayoiona hii kweli? Huo uwanja wenyewe shilingi ngapi? Wewe mtu kama yule akose kujenga uwanja, aamue kabisa kujenga uwanja tena akosa. Ni swala muda tu. Inawezekana labda kusema hawa ambao tena na uwanja kitambo. Kwa nini hawainui fence? Kwa nini hawainui jengo? Si Simba. Simba sio makabidhi uwanja siku nyingi tu na hatu anayo.
Simba sio uwanja wa mazoezi.
Sawa, uwanja wa mazoezi wa mechi uko wapi? Kwani unapowataki Yanga sawa wanakodi uwanja wa mazoezi. Si ndio? Haya, kuna tofauti gani sasa hapo? Wa kulipa tu kodi. Wewe una uwanja? Hauna sasa. Yale yale claim inahitajika, wapamba kwa kusema oh, roho mbaya. Yanga wamemweka mchezaji value yake imepanda kwa na bilioni 4. Oh, Yanga na roho mbaya, mchezaji mwenyewe wa kawaida. Ha. Nyinyi si mnasema mchezaji mzuri huyu. Kwa hiyo ni changamoto, ni mambo ya kishamba tu ya kuachana nayo. Yeah, ni mambo ya kishamba sana ya kuachana nayo. Kwa hiyo huyu Magoli, huyu Babla leo mnaomsema wewe, waje kwa kutulia. Lakini vinginevyo mfumo wa Simba ndio unaoiangamiza Simba. Utamtafuta mchawi, wana Simba hawana umoja. Nyie viongozi mna umoja. Maana ili Simba wafanikiwe, upande wa Mangungu na upande wa Mo, lio jambo la umoja. Lakini ikitokea haya mambo mengine haya, hamna kufanikiwa.
Watu wafanye usajili gani amne?
Hauwezi kufanikiwa she. Kwa sababu sasa umemzaa mtoto unamleaje? Si umemzaa mtoto anahitaji kusoma. Ndio haya ninayokuambia. Umesajili mchezaji mzuri sawa, lakini ili akupe kitu bora inabidi ale, awe na maisha bora. Akiwa na msongo wa mawazo utapata matokeo chanya? Huwezi kupata. Maana yake nini? Kuna kazi ya kufanya na sio jambo la kucheka. Na huo ndio uhalisia.
Neno lolote la mwisho Ibrahim Ambokile, unawaambiaje wadau?
Waamuzi msimu huu wachezeshe fair, wasituharibie ligi. Mimi nimemaliza.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.